Chino Wanaman, ndugu yangu kutoka
Yeah.
Kwa nini unaanza na kucheka wewe?
Morogoro Milimani. Anacheka maake Chino, maake unaweza ukamwalika futari akaja na wana man gang.
Bwana we, unajikuta mnakulaje tena?
Chino, unapokea simu kutoka kwa ndugu yako Sholo Mwamba.
Mm.
Kwanza anataka kolabo na wewe, alafu unajua mziki anaofanya yeye ni singeli. Yaani ulipokeaje kwanza?
Niwe mkweli nilipokea vizuri tu kwa sababu my brother Sholo namjua muda mrefu kabla hata mimi sijawa hapa, au sio bana?
Mm, mm, mm,
Lakini pia na historia pia na my brother meneja maneno hapa, kwa sababu kipindi hicho yeye anamsimamia Rich Mavoko, mimi nilikuwa bado ndo dansa pia Rich pia.
mm, mm,
Kwa hiyo ni watu ambao ni my brother ambao nawafuatilia kama Sholo.
Yeah.
Nakumbuka mara nyingi kisa kilichokuwa kinanifaa sana nimpende Sholo na nimfuatilie ilikuwa nyimbo yake ile kama una ghetto onyesha funguo.
mm, mm,
Ehe. Kwa nilikuwa na wish na mimi niwe na ghetto. Unajua ukipigwa kwa kigodoro wauni wanaonyesha funguo zao, wewe una
mm. Funguo zao.
Da.
funguo, unajua zile.
Mm,
Na kiukweli katika kitu kimoja hapo cha sisi watoto wa mtaani ambao tumetoka katika mazingira magumu, kitu cha kwanza kinakupa furaha ukiachana na simu na vitu vingine ni ghetto.
mm,
Yaani ukiachana na hatua zingine za maisha, hatua ya kwanza ni ghetto, kumiliki ghetto.
mm. Umiliki geto eh.
Kwa hiyo nilikuwa nikimfuatilia na anamfuatilia. So ilivyoita simu nikasema da, mwamba anataka tupige dude.
Mm, mm.
Fresh bro, siku hiyo hiyo tukaua.
Kamwambia sawa. Uliandikiwa mashairi, alikuwa alikusaidia kuandika yale maneno ya Kiswahili ya kisingeli singeli, ukuandika mwenyewe?
Yeah, of course. Yes, kuandika mwenye mwenye aliniambia pita hivi, pita hivi, fanya hicho, akawa ananielekeza yeye na Tito.
Mm, mm,
Mimi nikafanya, baadaye kilichokuja kutokea sio mchezo.
mm,
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani? Mlitumia muda gani mpaka mnakamilisha project?
Hapo alikuwa dakika tu, si ndio Tito?
Kusema kweli hata mimi mwenyewe namsifu sana Chino kwa sababu ni wengi wanaona waga ni ugumu, lakini kwake imekuwa ni wepesi sana.
mm,
Okay.
Tulitumia muda mchache sana, muda mchache, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa ana vitu vingi kwa wakati mle ambao tumemfuata. Lakini vibe ambalo tuliliamsha pale kwa dakika 2 na maelekezo ambayo tulikuwa tunajitahidi kuongea naye ilikuwa ni kitu rahisi sana, kwa sababu naye mwenyewe tayari ameshakuwa katika hii miziki ya Uswahilini, ameshakuwa muda mrefu sana naijua.
mm,
Kwa hiyo ana baadhi
mm.
Okay.
ya vitu yeye mwenyewe anavyo, hata ile mwingine anapata tabu kuingiza sauti, lakini kwake ilikuwa ni kitu chepesi sana. Kwa hiyo yani kwanza mimi mwenyewe nimpe big up sana mwanangu, amefanya kitu kipoa sana.
Okay.